Saul na Kena Saul
Leo tulikuwa tunaona vetting ilikuwa inaendelea kwa parliament kwa wale ambao walichaguliwa kwa mara ya pili. Wale CS wa kwanza walifukuzwa, sasa hao ni wa pili wamechaguliwa kwa kuingia kwa maofisi. Sasa kile ambacho nimeona pale pale ni urongo tupu, pale pale ni urongo tupu, kwa sababu Kindiki ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuvetiwa.
kwenda huu na wendo
Kindiki anatuambia yeye alikuwa na 540 million before ajiriwe, before awekwe CS. Alafu sasa anatuambia ako na 640
600 44
40
hadi
44.
and 40
694, si ndio? Million. Sasa mi nauliza Kindiki, hiyo ni a different of 150 million, si ndio? Hii 150 million Kindiki ametengeneza within 2 years. Sasa nauliza Kindiki, ulikuwa unafanya kazi gani ya kutengeneza 150 million? Na tukiangalia mshahara yako my friend, mshahara yako basic haifiki hata 1 million basic salary. Sasa hii 150 million umetengeneza vipi? Ya pili, namwambia John Mbadi, we ndio tuko busy na wewe sana
sense kwa finance,
kwa hizi serikali zote kutoka 1963 mpaka saa hii hatujawahi pata CS wa finance na tumepata raundi hii.
kwa finance
Tunamwambia John Mbadi, kama hutatufanyia kazi, si bado tutasupport Gen Z, tutaingia barabarani. Sasa tunakuomba John Mbadi utufanyie kazi.
Natumia akili yake, natumia akili yake, atumia akili yake.
Ha? Ati? Sawa, amekusikia.
Akikosa
Sasa namwambia John Mbadi, saa hii kama Mjaluo amekosa pesa ni wewe. Mjaluo akikosa school fees ni wewe.
basari
Alafu saa hii tunaona UDA, ile UDA ya kitambo tunaona wanapigana. Saa hii wacha niwaambie watu wa UDA.
kivyao, wanapigana kivyao kivyao.
Wewe nyamaza niongee.
Nama
Saa hii naambia watu wa UDA, saa hii tuko na ile UDA, ile UDA mpya. UDA mpya saa hii ni wilbaro, alafu imejazwa na machungwa hapo juu. Kama sio hiyo, hiyo si UDA. UDA ya kitambo ndio tunajua ni wilbaro peke yake. Saa hii UDA ni UDA iko na wilbaro na iko na machungwa juu. Na mi naomba watu wa UDA, kama mnataka tufanye kazi pamoja, tusikue wakora. Na namwambia CS John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oparanya na Joho, na waomba nyinyi pia mmeingia hapo, au pia wameiba sana bana.
baba kuja ya nade
Nyinyi pia angalieni vile mnaweza iba, ulete kwa ground, sisi pia tukule. Au wameiba sana bana. Kama mtu ako na saa ya 50 million, saa peke yake ya 50 million, alafu pia Wandayi wewe uingie hapo unatuambia we bado unatembea na simu ya M-Kopa.
nani yeye,
Opiyo Wandayi nakwambia saa hii we pia ingia hapo utuletee pesa kwa ground. Au jamaa wameiba kuiba.
na ukikosa, na ukikosa, na ukikosa, ongea Mr. President,
Namwambia Opiyo Wandayi saa hii kama watu wa Siaya hawawezi pata stima ni wewe. Opiyo Wandayi, kama saa hii kama hizo shule zenu hakuna stima ni wewe, hakuna mtu mwingine. Opiyo Wandayi nakwambia Siaya Town kama kuna stima ni wewe, kwa sababu umewekwa hapo usaidie watu. Usiende hapo ukuwe na tumbo yako peke yako, hiyo hatutakubali.
Kung'ekeng'eke,
Ati nini?
akienda kung'ekeng'eke hapo
Alafu watu wa UDA sasa hii nimeona umeanza vita. Juzi mmepigana UDA headquarter office, tuliona vile mmegongana.
Kivyao, waligongana kivyao
Hiyo vita bado, endeleeni kugongana.
na bado
Sisi uzuri, hiyo ni ile UDA ya kitambo, sio UDA ya saa hii.
ndio hiyo
Alafu ya mwisho, Rigathi Gachagua, nasikia wengine wanataka kuimpeach Rigathi Gachagua.
Ati walikuwa nasema
Na hii kitu ni MPs wa kutoka Mount Kenya ndio wanaivisha hii maneno. Sasa mi naomba hivi, Rigathi Gachagua, hakuna kitu kibaya Rigathi Gachagua amefanya.
watajua jui.
Hakuna kitu kibaya Rigathi Gachagua amefanya.
Sisi
Mnasema mnataka kumtoa alafu mnaweka nani?
ati anaweka ati Gachieta, ati anaweka Gachieta.
Wakati Gen Z walikuwa kwa maandamano, walikuwa wanasema Ruto must go. Mkasema Ruto must go aende wapi? Alafu nani akae hapo?
Sasa Ruto kae hapo na usitoke hapo, usitoke hapo, wewe ni nylon.
Sasa Rigathi Gachagua, mimi nakusupport 100%, ukuwe deputy president mpaka 2027 ndio Ruto afikirie. Na Ruto ukifikiria wewe 2027 bila kufikiria mzuri, wewe utakuwa one term president. Mi naomba Raila Amolo Odinga 2027 ikifika, achilia William Ruto, usimsupport, mwachilie, mwachilie, mwachilie William Samoei Ruto 2027, watu wapambane na yeye.
Tena.
Raila Amolo Odinga usisupport Ruto 2027, mwache. Hata kama Rigathi Gachagua atachukua president, shauri yake,
Kwani president siku hizi unasema hivi,
kwa sababu sisi hatuwezi kaa tu tunateseka kila siku. Alafu watu wa Mount Kenya, nyinyi pia 2027 angalia penye mnapiga kura. Kama mnachagua baba kwa sababu nyinyi mko na deni ya baba, chague baba, muachane nayo.
wanakuwaga na ukabila, wanakuwaga na ukabila.
Kwa hayo machache, asante sana. Usiku wa manane, hebu endelea.
Asante sana.